Amjambo wandugu wapendwa, mimi ni wenu Kolomboka. Kama vile mnavyojua, nimekuwa mbele ya mikrofoni ya Holly Official number 1 nikikuletea mada yetu ya siku ya leo ya asubuhi hii ya asubuhi kabisa, Najua tumeongea mengi, tumesema mengi, tumeenda huku, tumegusa huku, tumegusa huku kwa ajili ya vita ambazo zinazopitikana ndani ya nchi yetu, na hapa tumejiuliza mengi. Mafikara ya mkongomani inaenda mbali sana. Ukiwa mama unakosa amani, ukiwa baba unakosa amani, mtoto vile vile, kijana na mvulana vile vile. Na hapa tuko tunajiuliza, mkongomani, kitu gani tulifanya kudunia? Sijue kama shinjo tuko na zambi kushinda wengine bote, ama shinjo hatujulikanake na Mungu depuis dunia ianzie. Sijue kama tutapatia nani hii kosa. Ndio kwa maana nimekuletea mada yetu ya leo, inasema Wakongomani tunakufa kama nyama bila mutetezi. Wakongomani tunakufa kama nyama bila mtetezi. Nani mlozi? Nani mlozi wa Kongo? Nani mwenye alilogaka Kongo? Tumerudisha macho nyuma kidogo, tuangalie tangu Mbeleji, kisha tukuye mpaka leo hapa kwenye tuko tunasikia masasi hapa, masasi kule, masasi hivi nini na nini. Mie na nyie tusikilizane, tuambilishane ukweli. Nani mwenye aliloga Kongo? Kongo ililogewa tangia indépendance. Ku indépendance njo Kongo ililogewaka, maana benye balilomba indépendance kuko mabitu yenye bakurestifiaka, kuko mabitu yenye bakufanyaka kusudi indépendance ikuwe sawa. Vile vitu gani? Ni mawazo yangu na wewe utanipa yako, kisha tuingie kuvita. Tuingie sasa leo kuvita hapa kwenye M23 iko inakamata inakamata inakamata. Aha. Indépendance ilipaniwa Mukongo, lakini kulikuwa mambo yenye ilikuwa haiyaendeka katikati yetu shie na bazungu ba Belge. Mubelge aliitika kutupatia indépendance, lakini akutupatia uhuru wa ile indépendance. Parce que si vous êtes les indépendants, hatungikuwa tuko hivi, tungijidépendre na shie peke, parce que Congo iko pays souverain, Inajitegemea, lakini kwa kujitegemea ukiangalia mzuri hatujitegemee kwa ile hali ya kujitegemea. Président ana vya kusema mbele ya mzungu. Tunajiuliza eske mkongomani ni mzungu, un vrai Congolais ni blanc, wala un vrai Congolais ni noir? Un vrai Congolais ni nani mwa hii Kongo? Kitu gani mzungu anataka arudishe Mkongo? Mzungu anataka arudishe pouvoir yake yenye aliachaka hapa Mkongo. Mwenye alituloga wa kwanza ni mzungu wa Belge. Babelge ndio balituloga na biko na rancune na Bakongole. Aba Babelge biko na rancune, biko na bisirani na Bakongomani. Musiwaone vile. Nilicomprendre kama aba Babelge biko na rancune na Bakongole. Juu ya nini mimi nasema vile?
Koma Belge mwenye yenjo mwenye alikuwa sawa vile mwenye anatupatia, tulikuwa watumwa wa Belge, lakini wakati walitupatia uhuru, nyuma ya utumwa wake hakuna hata siku moya alisema seme, ah, acha kwanya angalie wale watu kama bangali wala binakuwa kai. Antuka Belge iko parmi ma pays européen, iko na uwezo ya kuambia Amerika, iko na uwezo ya kuambia France, iko na uwezo ya kuambia kila mtu, iko na uwezo ya kufika kwenye anataka bale ba Belge. Lakini kukongo mwenye anakufa Mukongo akwake na maana Mukongo. Nasikia seme no, en Belgique uko maquartier balipatiaka bakongole. En Belgique mkongomani ana visa. En Belgique Kongole anaishi sawa vile ni kwabo. Bongo ile msitudanganye, siku natudanganya, ule anaishi sawa vile ni kwabo. Koma munatukamata bazoba, munatukamata bazoba gisi munataka. Et aussi tuache madiscours zenye hazina maana vraiment. Unakutana mtu yuko nakupatia discours, oh, à bientôt monter à puissance, tutapiga adui, tutamshinda. Wewe utashinda adui mwenye aliendaka kule kubeja akamwambia tunataka turudishe pouvoir yetu Mukongo. Français na anasema tunataka turudishe. Americain naye ni vile vile. Ile ethnie ya bazungu balishaka jigabulia Kongo, kila mtu iko na kaparti kake Mukongo, njo anapiganiaka kale kaparti. Et maintenant tunapata président mwenye anatuonesha ubaya wenye Kongo iko, anatuéclairer kidogo, make ni kidogo, hayatuéclairer byote, make ni kidogo sana yenye Mobutu aliikaliaka, yenye Kasavubu aliikaliaka, yenye bale ba Lumumba baliikaliaka, yote anatosha moka kidogo, anamwambia kumbe ndio problème ni hapa. Banautiliser Rwanda, banautiliser Uganda na Kenya kusudi batu envahir, batu agresser. Shi tunaona Rwanda ndio kuna tu agresser, shi tunaona Kenya, tunaona Uganda, lakini ukiangalia mzuri mumacho hii ya nyama yenye tuko nayo, Rwanda haiwezi tu agresser. Ukiangalia mumacho ya nyama utakutana Uganda haiwezi, nele makenya haziwezi, puisque mu force yenye tuko nayo hawawezi. Lakini tunaonekana sa venye hatuna force juu ya nini? Puisque tuko napigana na Amerike, tunapigana na Babelge, tunapigana na mapays ya mingi sana ya kule mbali. Alors niambie ndugu yangu, tutafanya nini? Mtetezi wetu ni nani kwa sasa? Mkongomani anakufa kama nyama bila mtetezi. Nani balikata kichwa? Mkongomani. Nani balikata migulu? Mkongomani. Nani alikimbia? Mkongomani. Nani mwenye anakosa nini? Mkongomani. Sasa tutakuwa aye mpaka saa hii? Kwa kweli wa ndugu zangu, labda tungelisikiana ingelikuwa mzuri. Shie njo tuko nele malheur zote, sa iko sa vile shie njo tulifanyaka makosa hapa kudunia. Depuis mi nayua Kongo, depuis mi nayua jua, depuis mi nafunguka macho, nayua kama niko Mkongomani, siasikiaka Kongo, basoda ya Kongo balienda agresser fasi fulani. Mi siasikiaka. Même siasikiaka hata même aseme balienda pigana mwinchi fulani, bakakuya kule, bikakuwa hivi, mi siasikiaka. Mais depuis mi nayua Rwanda, Depuis minayua Uganda, depuis minayua ile maingine mainchi yote zinatakaka Kongo. Depuis minayua hii mainchi yote yenye kuwa hapa karibu yetu, zote zinakuyaka njo kuattaquer Mukongo, zote ziko na batu yabo Mukongo, magroupe d'armée zabo babo biko hapa Mukongo. Je ne sais pas, sijue kama nanye munavionaka. Uganda iko na ADF hapa Mkongo, Burundi iko na Red Tabara hapa Mkongo, Rwanda iko na FDLR hapa Mkongo na M23 hapa Mkongo. Hii FDLR musione hivi inatumikia, iko tena nayo iko na kamkono tena inatumikia kwabo. Hey, tukwe tunaambiana ukweli, bote banasema lugha moya na bote biko na mpango moya. Musizanie kama telefone azisemake, mamotorola azisemake. Kienye tunaona mchana iko njo tunaonaka busiku. Kila siku busiku inakuwaka na maneno yake. Et cela veut dire, je vous jure que Bakongole tuwe macho, tufunguke mecho, tuambilishane ukweli. Mecho yetu itakapofunguka tutaona mbali kwenye shia tuyaonaka, puisque leo tunaona Rwanda, lakini kuna Uganda, kuna Kenya ambao wanajificha ndani ya Rwanda. Alors parce que Rwanda njo aiogopake, njo banatia mbele. Hautasikiaka mutu mwenye iko nafanya discours mu M23 mwenye anakia na kusema iko nasema Kigande. Hautamsikiaka anakuya iko nasema Kigande, bongo ni Kiswahili na Kinyarwanda. Eske kule Bunagana abasemake Urugande eh? Sasa juu ya nini wakati banafanya madiscours Uganda najifichika, Kenya najifichika eh? Bandugu yangu, inafaa tukue macho, tukue macho, tufunguke kabisa, na Mungu atusaidie. Mulozi wa Kongo ni nani? Nani njo mlozi wa Kongo? Mulozi wa Kongo wa kwanza mwenye aliloga Kongo, mwenye aliloga Kongo wa kwanza ni Mobutu. Alilogaka Kongo, akwambiaka bakongomani ukweli, anaambia iko roi du Congo, léopard moya ya nguvu, dunia yezi mtikisa, bakamtikisa. Mwenye aliloga wa pili Kongo ni Joseph Kabila. Jwani siseme Kabila mzee, Laurent Désiré Kabila. Jwani mimi narukia ku Kabila mtoto. Laurent Désiré Kabila alikufa kwa ajili ya kupatia bakongomani éclairation, kubaéclairer. Nakumbuka wakati alifika Bukavu, il était mardi na 10 heures, akafanya mitingi yake pale ku poste ya Bukavu. Mitingi ya kwanza ya kwanza banaingia angani, anavala training na ketch, anasema nini? Combat ingali ya mingi, watoto muingie jeshini. Vita ni ndefu, vita ni ndefu, watoto muingie jeshini eh?
Sijue kama munga nakumbukaka, mimi nakumbukaka parce que j'étais là. Aseme vita ni ndefu, watoto mwingie jeshini. Bajene mingi waliingia jeshi, na alipoona nakuwa na effectif ya mingi ya bajene ya Sud na Nord Kivu, donc nikusema watoto wa Est wanakuwa wa mingi mujeshi. Salifika Kinshasa akaambia Banyarwanda murudie kwenu. Huyu ni baba mzuri, alifanya mzuri. Me kitoto kyake ki Joseph Kabila Kambange kama Kambange kama Kambinge kama kanini siyue, huyu Kanambe huyu akakuya akasema, ha, nyi wenye walirudisha murudie tena, tuikale pamoya, tujiunge pamoya, tufanye nini? Anaogopa kifo, babake asikufe. Anaogopa yeye asikufe. Anaogopa kifo. Ye ule anaanza pigana na bakongomani kuliko apigane na Banyarwanda, kuliko abarudishe. Ase mukuye tufanye 1 plus 1 plus 4 plus 1, hakuna shida, tufanye referendum, hakuna shida. Na njo alifanya mixage yao, na njo aliwatia mujeshi, na njo leo ni ba generali, bengine ni ba major, bengine ni banani, ni banani, ni banani. Sasa niambie, tutafanyaka commandement militaire namuna gani? Et aussi kitu kingine kinye munasahabu, Gécamines na militaire, ministère ya nani ya armée ikomo kunani kumikono ya Joseph Kabila. Kama amujue avant Tshisekedi aingie, bile tulibisikiaka me tukabijete tukabitia mupubele, mais je vous jure que bile biko Joseph Kabila njo mwenye anaongoza kisoda kwa leo. Basi ni badanganyi. Joseph Kabila anaongoza Gécamines ya Congo, ana iko parmi ma accord zenye balisinye na Tshisekedi wa Mulumba Chichi Fatshi Béton. Je l'aime trop, mais hapa kusudi apate hii pouvoir la nuit ile busiku ya vote yake ya kwanza alisinyaka kama Gécamines, akasinye kama arme itakuwa nyuma ya Joseph Kabila, me Kabila atakuwa sénateur en vie, hataonekana, eh? Anakuwa mudark ama mugiza, eh? Anakuwa mudark mugiza, asionekane mupolitike, eh? Donc asionekane hata mukitu moya, ile iko mabitu yenye balipatanaka. Alors leo Joseph Kabila anaanza kama huyu bwana sasa tapata nguvu ataninyang'anya vitu vyangu. Donc Gécamines ni ya Kabila, arme ni ya Kabila, na ndio maana unasikiaka huyu bwana Tshisekedi ana vya kusema, aezi sema seme tupige M23, aezi ile unasikiaka nakwambia seme mwe d'esclamuche vile vyote anayua kama naye aezi juu ya nini. Kabila na mutakle anamwambia faites attention, arme haiko yako, we uuze tu me maarme haziko zako, hivi na hivi haviko vyako. Kama Kabila bayamufungaka wala bamuue bamutupe mbali, maiti yake betupe mbali. Mimi nabambia franchement, niko hapa mimi na nyie, najua bamwa batanipiga mafimbo na majiwe, mais je vous jure, Kabila njo mwenye iko naongoza arme ya Congo. Tshisekedi ana mot à dire. Tshisekedi ni coquille vide mu arme ya Congo. Il faut que apate le pouvoir ya ku nani Ya kuongoza arme ya Congo kusudi bazalendo bapate nguvu. Akipata ile pouvoir yeye Tshisekedi, ndio maana unaona tunalalamikaka kila siku, mupatie bazalendo maarmes. Tshisekedi ana droit ya kupatia bazalendo arme, ni Kabila. Tunayua hivi vyote, tushabivumbula, tulishabashiba, musizanisa tubajue, tushabajua. Ni Kabila njo iko na pouvoir ya kupana arme. Unaona M23 na avance juu ya nini? Sijuu Kabila njo mwenye anawapatia arme.